Mchezo umetamatika wa timu ya taifa ya Tanzania. Isivyo bahati tumeangusha mchezo kwa idadi ya goli 2-0. Ninaye meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, ni miongoni mwa wadau wakubwa wa soka ambao walihusika kwenye hamasa kuelekea mchezo wa leo. Tumepoteza. Ana kipi cha kutueleza hapa kuhamasisha Watanzania kutokana tamaa baada ya timu ya taifa kupoteza mchezo leo? Karibu sana tuzungumze naye. Msemaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole.
Asante.
Na mimi pia nipo pole.
Nawe pole.
Pia Mtanzania. Tumepoteza mchezo leo dhidi ya Kongo. Idadi ya goli 2 dakika za jioni sana. Hii kwa baadhi ya Watanzania inaweza kukatisha tamaa, lakini walau kuna chochote cha kuzungumza. Binafsi unafikiri timu ya taifa inapaswa kufanya nini, mashabiki wafanye nini ili tutoke hapa tulipo?
Hii haikuwa mechi ya fainali. Ilikuwa ni mechi ya 4 katika mechi 6 ambazo tunapaswa kucheza ili tuweze kufuzu kwenda AFCON ya Morocco 2025. Na waliopanga mechi 6 walijua kuna mechi utapoteza, kuna mechi utashinda, kuna mechi utafungwa, kuna mechi utapata sare. Walifahamu kabisa. Na unapopoteza mechi moja ama unapomaliza mechi nyingine ndipo unaanza maandalizi ya mechi nyingine. Ama mechi ya kwanza utakapomaliza, matokeo utakayopata ndiyo unayotumia kujipanga kuelekea katika mechi nyingine. Hii haikuwa mechi ya mwisho. Bado tuna mechi 2 mkononi. Hicho ndio muhimu kweli kweli. Tumecheza mechi 4, tumepoteza mechi 2, tumeshinda mechi 1 na sare mechi 1. Hatuko vibaya sana. Tumebakisha mechi 2 ambazo ziko mkononi mwetu. Hizo ndio mechi zenye umuhimu sana kwetu. Hii leo tumefungwa dhidi ya Congo, no one to blame. Kila mmoja anafahamu Congo ni timu ya aina gani. Ni timu ambayo imejaa wachezaji bora wanaocheza katika ligi. Ukitoa Mayele na Inonga ambao tunacheza nao hapa hapa Afrika, waliobaki wote wanatoka mbele, wanatoka mbali kwenye ligi kubwa zaidi. Kwa hiyo experience yao, exposure yao, unategemea watakuadhibu tu hasa wanapofanya makosa. Kwa hiyo tumefanya makosa kama timu, tumeadhibiwa. La muhimu ni kutoangalia mechi hii kwa sababu Kongo hatuchezi nao tena, tumeshamalizana nao. Tumeshacheza mechi ya kwanza ametufunga, mechi ya pili ametufunga. Sasa focus yetu kubwa ni mechi ya Guinea na mechi ya Ethiopia. Hizo ndizo mechi zenye umuhimu mno. Waswahili wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Maji haya ya Kongo hayazoleki tena. Sisi tujipange na mechi dhidi ya Guinea na mechi dhidi ya Ethiopia. Hizo ndizo mechi ambazo zimeshikilia mustakabali wetu wa kwenda Morocco.
Ukisikiliza mashabiki ambao wanazungumza baada ya mchezo kuisha, wapo ambao wamekata tamaa baada ya matokeo haya. Ahmed, wewe ni miongoni mwa watu ambao wana nguvu kwenye mpira wa Tanzania. Mimi nataka kuzungumza na watu ambao wamekata tamaa baada ya matokeo ya leo.
Ndio maana nasema hii haikuwa mechi ya finali. Yaani ingekuwa hii ndio mechi ya mwisho, tungesema basi tena.
Tungesema yes,
Sasa hapa ndio tungeanza kutafuta nani mchawi, nani katufungisha, nani katukosesha ushindi. Lakini hii ni mechi ya 4 katika mechi 6. Yaani qualifier ya AFCON, hata waliopanga wenyewe hawakupanga mechi moja ama mechi mbili, walipanga mechi 6. Walijua kabisa katika mechi 6 hizi kuna ambazo utapatia na utakosea. Kwa hiyo tumepotea mechi ya leo. Yaani lazima tulikubali hilo kwamba hii tumepoteza kama Tanzania, na hatuna muda wa kudiscuss kwa nini tumepoteza, kwa sababu hakuna kitakachorudi. Muhimu ni kuangalia mechi ijayo. Kila Mtanzania ambaye amekuja Benjamin Mkapa hii leo ama ameangalia kupitia TV anapaswa kuelewa ya kwamba focus yetu sisi iwe ni mechi dhidi ya Guinea, iwe ni mechi dhidi ya Ethiopia. Hii tukubali tumepoteza, tukubali tumezidiwa ubora na Kongo, tukubali tumezidiwa experience na exposure na Kongo. Sasa tuangalie hawa wenzetu ambao fikra zetu zinatuambia kwamba tunawamudu, tunakwenda kufa nao kwa namna gani? Guinea atakuja hapa Benjamin Mkapa, tufe naye kwa namna gani? Ethiopia tunakwenda nyumbani kwake, tunakwenda kufa naye namna gani? Hiyo ndio umuhimu. Kwa hiyo Watanzania tusimalize maneno, we still have a chance. Tuangalie namna gani tunaiendea hiyo chance. Hii imeshapotea, tumshukuru Mungu. Vijana wetu na benchi la ufundi lipo ambalo wameliokota kwenye upande wa kujifunza, na Tuangalie tunakwenda kunufaika vipi na mechi zijazo.
Msemaji, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Pole.